Nataka niwaambie wale ambao wako kwenye ndoa ya karibu tusogee.
Hiyo sio ndoa sasa, hiyo ni wanaishi.
Karibu tuishi.
SOGEA TUISHI.
Nimekuwa nikiishi na mwanaume kwa muda mrefu pasipo ndoa. Nilipoingia kwenye gathering ya maombi nilikuwa sijajiunga na hii prayer marathon. Nilikuwa naendelea kuwa na kuja tu kwenye gathering zao, ni kama zaidi ya miaka 2. Baada ya hapo nikaingia kwenye prayer marathon ya kwanza kwa ajili ya kufunga na kuomba kwa siku 30. Lakini hadi nilivyokuwa naendelea kufunga nilikuwa sifikii ile siku yenyewe ya siku 30, nilikuwa naishia siku nusu. Nikaa namuuliza Mungu, ni kwa nini kila ninapofunga ninaishia siku nusu? Nimefunga mara ya kwanza, vikaja vizuizi kwamba nikaa naumwa, nikaishia katikati, nikaacha, sikuchoka, nikaendelea. Ikaja mara ya pili nikafunga, imefika siku 19 na yenyewe pia nikaumwa, nikaacha. Nikaingia tena kwa mara ya tatu, nikaomba tena, Mungu naomba unisaidie, kwa nini kila nikiingia kumaliza hii prayer marathon ya kwanza naishia njiani? Mungu, sikupata jibu. Nikaendelea, nikajipa matumaini nitashinda tu kwa jina la Yesu. Nikaa naendelea na kufunga. Baada ya kufunga nimefikia kama siku 12 hivi, nikaingiwa na kuumwa na mwili unachoka sana, nikaishia njiani. Nikasema hapana, haiwezekani. Mbona kila siku ninapiga magoti ninaomba Mungu anisaidie nivuke katika hili, mbona nashindwa kuvuka? Nikamwambia Mungu, hapana, mimi nimechoka haya maisha, naomba unisaidie nijue kusudi langu ni nini kwako. Kila ninapojitahidi kwa nini nakwama? Mungu naomba unisaidie, ninapoanza hii basi iwe ya mwisho, kama ni hivyo mimi basi nitaacha tena kufunga. Hakika kweli nilimuona Mungu zile siku tatu za mwanzo za kuomba, nilimuomba Mungu anisaidie ili nijue kitu gani kinachonifanya nipate kizuizi cha kuto kufunga. Ndipo niliposikia sauti ya Mungu inaniambia nisome Hosea yote, nitajua ni kitu gani kinachonifanya mimi nishindwe kufunga hiyo prayer marathon.
Usome nini?
Kweli nilipoisoma
Umesema usome nini?
Hosea, Hosea, Hosea yote niimalize.
Hosea.
Nikaisoma kweli, nikagundua kwamba niko kwenye dhambi ya kuzini, yaani dhambi ambayo iko chini ya kusudio la Mungu, nje ya ndoa ya Mungu. Basi nikamwomba Mungu, maana siku zote nilikuwa naomba sana Mungu anisaidie niachane na huyo mwanaume, lakini ilishindikana vibaya mno. Nilitumia njia za aina nyingi sana, lakini kumbe kwa nguvu zangu nisingeweza, ila ni kwa msaada wa Mungu peke yake. Kweli Mungu nilimuona. Baada ya kusoma kile kitabu kweli nikagundua, aha, kumbe kweli hapa ninafanya dhambi. Nikaomba Mungu, sasa ninaomba unisaidie, maanake mimi peke yangu sitaweza kumwacha, maanake kila ninapojitahidi naona inashindikana, nitafanya nini? Mungu ni mwaminifu. Mungu akatoa sababu. Watoto mwenzangu ni upande wa pili, watoto akawa anakataza wasiende kanisani, lakini kumbuka huko nyuma walikuwa wanaenda kanisani kama kawaida, hajawahi kuwakataza hata siku moja. Lakini nikashangaa hiyo siku ndo akaja ni mkali, akasema sitaki watoto waende kanisani. Nikasema kwani hivi vitu vimeanza lini? Kumbuka mimi na wewe hatuko kwenye maagano ya ndoa, na haya yote yaliyosababisha ni Mungu, sio wewe. Utanizuiaje mimi watoto wasiende kanisani wakati hatujafunga ndoa? Maadamu hawa watoto wako chini yangu, wewe umewazaa, lakini unatakiwa uchukue hatua ya kufanya hao watoto wawe katika himaya yako, lakini mpaka sasa hivi bado wako chini yangu. Kwa hiyo ninao uwezo wowote wa kusema hao watoto wafanye nini, waende kanisani au wasiende. Basi akasema kama ni hivyo, naomba msinijue kwa lolote litakalotokea, na watafutie baba yao. Nikasema panapo Mungu hakuna kinachoshindikana. We kama umekataa, umekataa kwa nia yako tu ya mdomoni, lakini katika ulimwengu wa roho wa Mungu inasemekana wewe hawa ni watoto wako. Huenda mimi na wewe katika kuishi kwetu haikuwa kusudi la Mungu, ila tulilazimisha kwa akili za kibinadamu. Kama umeamua hivyo sawa. Basi yule baba akalala. Kesho yake kweli akaondoka. Alipoondoka, hakika ninamshukuru Mungu kwa sababu hakuwahi tena kurudisha mguu wake, ambayo ilikuwa ni si kitu cha kawaida kurudisha mguu wake kwake. Kwa kweli ninawasihi hata wengine wanandoa ambao Wanaishi kwenye ndoa nje kinyume na mapenzi ya Mungu, hawakufunga ndoa. Waisikilize sauti ya Mungu. Mungu anajibu na Mungu anafanya katika yote. Tumshukuru Mungu katika hili.
Amen, amen, amen. Pigie Yesu makofi mengi. Kuna watu wanagoma kupiga makofi hapa, yani wanasema eh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unasikia kutapu na mimi Mungu anisaidie na mimi kwenye ndoa yangu hii ya Sogea Tuishi afanye suluhisho, njoo tapu hapa. Haleluya. Mwingine anaogopa, sije nikaanza maombi nikachomolewa na mimi wa kwangu, mimi bado nampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tunaijua safari yake, tumekuwa tukimfuatilia, tukimpa maombi mara kwa mara, anarudi nyuma, anarudi nyuma, anarudi nyuma. Siku alipokuja kutupa shuhuda hii, tulimshangaa Mungu na kumshukuru Mungu, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinakwamisha mambo mengi sana kwenye maisha yake. Haleluya. Leo inawezekana kuna vitu vingi vinakurudisha nyuma. Kuna mambo mengi ambayo yanakurudisha nyuma ambayo si mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tuyatafute na kuyajua mapenzi yake, na hayo ndio ambayo tunapaswa kuyaishi. Haleluya. Mwenyewe amesema kwamba alimuomba Mungu, Mungu akampa mpaka mstari, mpaka neno la kumhakikishia kwamba hichi unachokifanya ndio kinachokuzuia kwenye maisha yako. Haleluya. Hebu tuambie, baada ya yeye kuondoka sasa hivi unajisikiaje?
Yaani kwa kweli nina amani sana kuliko kawaida. Yaani mpaka ninamshangaa Mungu kwa sababu hamna hata ile serusi ya kusema ninamkumbuka, bali ninamtukuza Mungu na kufurahia ukuu wake.
Amen, amen, amen. Na hata toka ameanza kuwa na Mungu, sasa hivi nguvu za Mungu zinaingia kweli kweli, tofauti na zamani. Tukiomba hapa kidogo tu nguvu za Mungu zinaingia kwa wingi sana. Kipo kitu ambacho Mungu alitaka aanze naye, na sehemu ya kwanza naye ni hapo kwamba atengeneze kwanza na yeye ili aweze kufanya kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipo linaloshindikana mbele za Mungu. Alipo, nimewambieni. Alipo, yani hilo la kwako nakwambia, yani alipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi mengi sana. Amen.